Unafikiri kwamba Mai yuko sahihi kumwonya mme wake Mr. Twizzy Daddy kuhusiana na kuweka uhusiano wa karibu kabisa na mfanyakazi wa ndani humu? Kwa namna ambavyo nimeona na nimegundua kwamba Mai sio kwamba amemzuia Twizzy Daddy kuweza kutembea ama kujenga ukaribu na mfanyakazi wa ndani house girl, kwa sababu ya kwamba anahofia mama yake akiwaona ataanza kuhisi mambo mengine, kwa sababu ametumia nguvu kubwa sana kumshawishi mama yake kuweza kuwasamehe wao wote kuishi humu ndani. Sasa anapoona ukaribu kati ya Twizzy Daddy na mfanyakazi, huenda mama atahisi kabisa kwamba Twizzy Daddy sio mtu sahihi kwa Mai. Lakini nafikiri kwamba sababu kubwa ambayo imemfanya Mai akasirike pindi ambapo aliweza kumuona Twizzy Daddy akiwa karibu na house girl ni wivu, hakuna kitu kingine hapo. Na hiki ni kitu cha msingi zaidi, kwa sababu kama unaishi na mke wako halafu mke wako haoneshi dalili zote za kukuonea wivu, basi ndugu yangu inabidi uanze kuangalia mara mbili mbili ni wapi unafeli, kwa sababu huwezi ukaishi na mke wako akuonei wivu hata kidogo. Sasa subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, halafu sasa twende tukaangalie kuhusiana na hiki kinachoendelea kwa Twizzy Daddy pamoja na mke wake. Unafikiri kwamba wanaweza wakawa ugomvi kutokana na hiki kinachoendelea? Mimi nafikiri kwamba dada wa kazi tayari ameshaanza kupata hisia, kiufupi ni kwamba tayari ameshaanza kumpenda Mr. Twizzy Daddy kama jinsi tulivyoweza kuona wakati ambao alimsaidia kumletea simu pindi ambapo aliweza kuvamiwa na kibaka kule. Mr. Twizzy Daddy baada ya kumletea simu tuliweza kuona kabisa, na sidhani kama wengi mlinotice, lakini kuna jicho ambalo dada wa kazi house girl alimwangalia Mr. Twizzy Daddy kana kwamba ametokea kumpenda. Naam, hicho ndo kitu ambacho naweza kuwa na wasiwasi nacho ya kwamba kinaweza kikawa chanzo kikubwa cha kuweza kuanza kuwagombanisha Twizzy Daddy pamoja na mke wake Mai, na niombe kisiweze kutokea, kwa sababu kama kitatokea itakuwa ni mbaya kwa upande wa Mai. Lakini pia kitu ambacho nafikiri kwamba ni cha msingi zaidi na namsupport sana Mr. Twizzy Daddy ni kuweza kukutana na rafiki yake ambaye tunafahamu kwamba huyu ni mtu wa usalama wa taifa, wale watu wasiojulikana, na wamepanga kabisa kwamba Mr. Twizzy Daddy afanye mambo yake kwa siri kuhakikisha kwamba mali zake zinarudi tena kwenye mikono yake. Na hii hapa ni good approach kwa sababu kwa maisha ambayo anaishi nayo kwa sasa Twizzy Daddy kwenye hii nyumba ya ukweni huku, nafikiri kwamba sio maisha ambayo
anatakiwa kuyaishi kabisa, hususan nimeshaanza kuona dalili zote za kutopata msaada wowote, kwa sababu kwa sasa tumeweza kushuhudia wote namna ambavyo Sauda ameanza kudai umiliki, yani ameanza kudai kuandikishwa mali zote zinazohusiana na hii familia. Sasa wote pia tumeweza kuitambua rangi halisi ya Sauda kwa wakati huu, na ni mara baada ya kumwomba mama yake aweze kuandikisha mali zake zote, yani mali zote kwa jina lake. Hii imeonyesha kabisa kwamba anaweza akafanya kitu chochote kile kibaya kwa mtu yoyote yule as long as ataingilia swala zima la mali. So nafikiri kwamba Mr. Twizzy Daddy wakati huu amefanya chaguo zuri zaidi kutomsikiliza mke wake na kufanya ya mambo kwa siri.
Lakini pia naona mpango wake unaweza ukawa sahihi kabisa na unaweza ukafanikiwa kama hatamshirikisha mtu yoyote yule, kwa sababu kwa sasa tayari Mr. Nyuki ameshamwagiza aliyekuwa rafiki yake wa zamani na Mr. Twizzy Daddy, nikimaanisha kwamba Medi Kichapa aje kumdadisi Mr. Twizzy Daddy kujua kama bado ana mpango wa kurudi tena kutafuta ama kufuatilia mali zake, haki za mali zake. So nafikiri kwamba hili swala linatakiwa kuwa between him pamoja na rafiki yake wa upelelezi huyo. Nafikiri hiki kitu kitakuwa ni bomba sana, lakini kama atamweka wazi Mr. Bendi Kichapa na Medi Kichapa atapeleka taarifa hizi hapa kwa Mr. Nyuki, nafikiri itakuwa ni habari mbaya tutazisikia kwa upande wake, na hiki kitu ambacho alikuwa akimuonya sana mke wake kitakwenda kutimia, kwa sababu mke wake alikuwa hataki kabisa kuona Mr. Twizzy Daddy anafuatilia mali zake, kwa sababu anaamini hizo mali zake kama wameweza kuzichukua mbele yake, kama wameweza kumfanyia kitu chochote kile akaenda jela, hawatashindwa kumdhuru. So nafikiri kwamba anatakiwa kuwa makini kutomshirikisha mtu yoyote yule, yani kwa sasa ajikeep busy, afanye mambo yake kwa siri kabisa, nafikiri ataweza kufanikiwa. Lakini kikubwa zaidi ambacho nafikiri kwamba wengi nafikiri kwamba kimewafanya wawe na maswali mengi zaidi na kutaka kupata episode inayofuata, lakini mimi naona kabisa ninao uwezo wa kukutabiria ni kipi ambacho kinakwenda kutokea episode ya 65. Nafikiri kwamba episode ya 65 itakwenda kutupa majibu kabisa kwamba
House girl baada ya kusaidiwa na Twizzy Daddy anampenda au hampendi. Nafikiri kwamba episode ya 65 itakuja kutuonyesha namna ambavyo house girl ataanza Kujigongesha, ataanza kujisogeza karibu na Mr. Twizzy Daddy. Moja kwa moja ugomvi kati yake pamoja na Mai utakwenda kuanza rasmi, kwa sababu ataonyesha dalili zote za kuanza kumtamanisha ama kumtongoza Mr. Twizzy Daddy. Hiki ni kitu ambacho nafikiri episode ya 65 itakwenda kutuonyesha zaidi. Sasa usikae mbali na channel ya Twizzy Daddy TV kwa sababu channel hiyo hapo ndo inayotoa full episode. Hapa sisi tunakuletea uchambuzi tu pamoja na utabiri wa matukio ambayo yanaweza yakatokea kwenye episode zinazofuata mbele kabla ya kuwa released. Sasa moja kati ya vitu vingine vikubwa zaidi ambavyo nimevigundua na nafikiri kwamba unatakiwa na una haki ya kuvitambua kabisa ni kuhusiana na Sauda, mienendo yake kwa sasa. Sasa hivi tumekwenda kuipata na kuijua sura yake halisi, rangi yake halisi tumeipata kuijua ni nyeupe na nyeusi. Yani kifupi ni kwamba tabia yake tayari tumeipata mara baada ya kuweza kumuomba mama yake mzazi amwandike jina lake kwenye mali za urithi, yani anataka kurithishwa mali sasa hivi kabla ya hata wazazi wake wote hawajafariki. Hii hapa imeanza kunipa picha kabisa kwamba huenda hata mzee, kifo cha mzee kinaweza kikawa kinahusishwa ama kina husiana na mtoto wao mkubwa kabisa Sauda, kwa sababu Sauda anaonekana kujali zaidi mali kuliko familia yake. Na mama kama atajichanganya, kama ataweka uzuizi, ataweka kizuizi chochote kile, kama atashindwa kumsainisha mali hizi hapa Sauda, nafikiri kwamba kitu kibaya kinaweza kikamkuta, kwa sababu kuna jicho ambalo nililiona Sauda alimkata mama yake, ni jicho fulani hivi la kumuonea, yani ya kumuona kama kituko fulani hivi, kuona kama mtu fulani hivi kanakozuia mipango yake. Na hii sio tabia ambayo tuliweza kuiona awali. Wengi walikuwa wakifikiria kwamba anamjali sana mama yake, lakini angalia maneno aliyokuwa akimwambia kwamba anatakiwa kufanya haraka kuandika saini ama kumwandikisha mali hizi hapa za urithi, kwa sababu hawezi jua anapotea lini, yani anatoweka lini kwenye uso wa dunia. Hii inamaanisha kabisa kwamba ana uwezo wa kumuua mama yake ili aweze kuandikishwa mali hizi hapa. Hiki ndio kitu ambacho nina hofu nacho kwa Sauda. Yani pamoja na kwamba alionekana kumkia mama yake, nafikiri kwamba hana kukea kokote kule, ni jambazi mkubwa huyu.